Respect money power. Mahafla amejaa, let's do it, twende sawa. Au sio? Sema Udani Gang. Sema Tejo Clan. Sema Korofi Gang. Sema Thagi Truth. Sema Lami Family. Sema watu Piru. Watu Piru. Sema kila raia.
Wazee, wazee, wazee. Sikia sasa hii. Poa, Udani Gang chini ya mamlaka ya DCIA, mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya. Kama noma. Na mwezi huu wa sita tulikuwa na maadhimisho ya dawa za kulevya au kupambana na kudhibiti dawa za kulevya kitaifa, dunia nzima, au sio? Hivyo basi sisi kama Udani na machizi wote tunapenda kuambia dawa za kulevya ni hatari. Kwenye dawa za kulevya tunamaanisha mirungi, bangi, kokaini, kwa muaminifu. Tunaelewana gang? Watu wa Oya, tupigie chali analalamika. Oya, sikia, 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 sikia. Ngoja kwanza.
Kila Jumapili ya mwisho wa mwezi ili jukwaa limekuwa linafanyika na ni jukwaa ambalo limekuwa linakuza vipaji vya vijana. Muda mwingi linadili na underground ya upcoming artist. Na Jumapili ya mwezi huu, kumbuka mwezi Juni ni mwezi ambao dunia nzima inaadhimisha siku ya kupinga na kukataa matumizi ya dawa za kulevya duniani ambayo imefanyika Juni 26. Sasa Udani Gang jukwaa la mwezi huu limekuwa ni dedication kabisa, ujumbe uliotumwa kwa watazamaji, wafuatiliaji, lakini kwa vijana wote ambao wana rap kwenye hili jukwaa ni kupinga matumizi ya madawa ya kulevya. Nipo na Udani Gang hapa tukizungumzia Pama Crew Connected ya mwezi huu Juni ambayo imefanyika siku ya leo. Bana, mambo vipi?
Hamna no, hata noma, si hip hop sana. Kama hivyo.
Show ya leo imeendaje?
Ase kama noma, Mungu amebariki sana, show imeisha salama. Hamna taharuki ya aina yoyote, hamna matumizi ya dawa za kulevya. Imekuwa ni hoji sana. Mavijana wameelewa kwa matumizi ya dawa za kulevya ni hatari sana.
Moja ya ujumbe ambao nimeona mmeutoa pale kwenye jukwaa ni kuwataarifu, kuwajulisha, lakini pia mmewamotivate watazamaji pamoja na vijana ambao wamekuja kupanda kwenye hili jukwaa kuwa inabidi waende kinyume zaidi na matumizi ya dawa za kulevya. Ni kipi ambacho kimewavutia, kimewashawishi mkaona inabidi uwe ujumbe special kabisa kwa mwezi huu?
Kutokana na Udani Gang ni crew ambayo mavijana au mayouth wengi wa mtaa wanasikiliza Udani Gang. Sisi kama sisi hatujapenda kuwa kama mfano ambao sio wa kuigwa. Tumefanya ili tuwe mfano wa kuigwa, na sisi tumeungana na DCIA kwa ajili ya kukataa na kudhibiti dawa za kulevya. Sisi wenyewe tulikuwa ni waraibu, lakini mdogo mdogo tunaenda tukiacha hivi vitu. Hivyo.
Katika kuwaelimisha vijana wenzenu pamoja na wadogo zenu, wengine ni wakubwa, mnapata ugumu gani katika kutoa hiyo elimu?
Ugumu ni mkubwa sana kutokana na nini, vijana wengi wa mtaa wanakuwa wakitumia hivi vitu. Kwa hiyo sisi tukijitokeza kusema kwamba hivi vitu ni hatari, watu wengine wanaweza kaona kama machalio wameamua kusnitch, lakini ni kweli ni hatari na kuna athari zake ambazo zimeandikwa kwenye vitabu, si ndio? Kwa hiyo sisi kama kutengeneza taifa lililo bora tumeamua kukataa hivi vitu na tumelenga mlengo ule ule kwamba madawa ya kulevya ni hatari, madawa ya kulevya na athari kubwa sana. Inaweza ikafarakanisha familia, unaweza kaonekana mtu usiokuwa na maana kwenye familia kutokana na madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya imekuwa pia ni ufujaji wa mali. Ukiwa unatumia madawa ya kulevya utatumia hela mingi sana kwenye steam, si ndio?
Tulia basi. Tulia, acha maneno.
Kuliko kwenye maendeleo. Kwa hiyo sisi kama vijana Udani tumeamua kufanya kama hivyo yani. Sisi
Backshot mpaka sasa hivi kupitia jukwaa la Pama Crew Connected, ni mafanikio gani tunaweza tukasema jukwaa hili limeyaleta kwa vijana ambao wamekuwa wana rap, wana perform kwenye hili jukwaa mara kwa mara?
Makubwa ambacho tunajivunia, kwanza tunakubali mashabiki wetu, maana ndo wanaotusapoti kuendesha hizi movement zetu hapa hivi kwenye hii performance yetu open mic hapa hivi. Maana si Udani tuko kama genge.
Si hatuna support yote ambayo sema tumekuwa kwenye miliki ya mtu anatuambia si yenyewe ni 1 2 3, ase mtakuwa mkae hivi. Si tunakubali mashabiki wetu wanavyotusupport, tunaishi nao style fulani. Na tuna usema upande, si tuko huku na huku, si upande wetu uko genge. Yaani upande wetu si ni genge kama genge.
Mashabiki zetu watakuwa wachague upande. Yaani kauli ni moja, yani uchague upande.
Kwa hiyo mashabiki mimi kauli nawapa tu mashabiki wenyewe nitakuwa chague upande waache upambe.
Wewe ni kuna marenga afu kuna watafutaji.
Genge hivyo tu, si tuko, si ni ma street dog, si ni watoto wa mtaa.
Genge ni watafutaji.
Si tunapambania yani, si tumejichanganya yani. Kwanza mimi usiku nikute eti style fulani hivi mwanige eti nimekuta mwanige wamekaa hivi nikashindwa kuwapa gwara. Mimi napita kila mahali mwana, mimi ni street dog. Yaani risk unaomba, yani risk yangu iko mguuni, siwezi jua mahali napoipa.
Everywhere.
Kwanza hata tunapita kama pita, alafu iko hivi.
Unapita kama pita.
Si hatuna doria, doria yako. Pita mara moja usije ukarudia, maana utatukuta sisi tumeshajipanga.
Doria ni mara moja tu.
Tumeshatunyia alafu.
Ukipita ya pili unapigiwa bomu.
Oa, si tunakuharibia alafu hatuna mchele. Wanaele.
Oya, mwisho kabisa Burudani, tukiwa tunamaliza sasa.
Buda Deranga.
Yeah.
Burudani, is it okay?
Jia. Genge udani.
Am I correct?
Genge genge.
Kenke.
Mwisho kabisa Burudani, tukiwa tunamaliza, nataka utume ujumbe kwa watu wote ambao wamekuwa wanawatazama, lakini pia ni nafasi yenu kuongea na wadhamini ambao wanaweza wakawekeza kwenye hili jukwaa ambalo limekuwa linanyanyua vipaji, linafanya vijana wanaonekana, lakini pia kwa sasa tunaona mnalitumia vizuri kuhakikisha kuwa ni jukwaa ambalo litawasisitiza vijana na kuwapa elimu kupinga kwenda kinyume na madawa ya kulevya.
Yeah. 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 Yeah, sisi hatuna mengi ya kubonga zaidi ya kuwaambia kazi ndo inaanza. Ma MC yenyewe wapya ndo wanazidi kuonekana. Kwa hiyo watu ambao wanaamini kama Pama ni sehemu fulani ambao wanakaa wauni, watoe hiyo kauli. Pama ni mahali ambao wanakutana ma MCs na mashabiki zao kufikisha ujumbe. Na ujumbe wetu wa leo tuliokuja nao, maniga, watu wapunguze madawa kulevya, watu wapunguze vilambo. Tunapoteza mandugu zetu tunaowapenda. Wanapata ajali.
RIP Godi, RIP Godi.
RIP Mamen Godi, kama niga yetu jana amepata ajali, ukicheki yenyewe amefariki kabisa, hayupo.
Afariki. Mungu aepushe ajali za pikipiki.
Mungu wenyewe ndo tunamuomba atulinde. Pia maniga endelee kujizuia, usitumie sana kilevi. Afu unajijua ni dereva, kaa rada, maana muda wote linavimba. Unaweza ukasema wewe ukilewa ukikaa kwenye bike uko fulu, lakini unakutana na mtu mwingine sasa yeye hayuko fulu, yeye anakugonga.
Wanakuwa rada.
Watu wakae rada. Bila kusahau wadhamini tunapenda kuwakaribisha, maana wapo waliojitokezaka kusupport hii show ya Pama Crew Connected, lakini tunaona kama wamepotelea mitini, ila hatuchoki kuwaambia kwamba hii ni movement ya kusupport vipaji. Watu watokee wadhamini ili vipaji viendelee kuonekana. Genge udani.
Hivyo mimi sisitize tu ile swala kwenye swala la wadhamini.
Jia. Jia.
Tunaomba sana kama Udani Gang, ni machizi ambao tumekuwa tukikosa support sana kwa muda mrefu, tukionekana waoni, lakini hiyo imani itoke kutokana na nini, tunaweza tukakaa tukatengeneza mikataba mizuri ya kufanya hip hop yetu. Sisi tunamiliki show kama Pama Crew Connected Udani, ndio maana tuna kiburi, tutaki show ya mtu wowote ya tunataka nini?
Masimango.
Masimango na manyanyaso.
Masimango.
Alafu
Unapewa show bado unaambiwa bila mimi usingepanda. Sisi tuna show yetu, platform yetu, tuna uwanja wetu Maua Pama Crew Connected. Tupate genge Udani
Udani
genge ni udani.
hivyo. Kwa hiyo tupate tu wadhamini ambao tutaweka stage kubwa. Show ni kiingilio ni free, haina ile wala ile.
Kweli. Hivyo tu.
Tupate tu udhamini wa stage na speaker hivyo.
Na kingine tunawapongeza kikosi cha DCI
IA
kwa juhudi zao za kupambana na kudhibiti harakati za uendelezaji wa madawa kulevya. Maana kweli sawa, yani si yenyewe ni waraibu, siwezi kukataa, ila tuko tunatoka kwenye hiyo harakati na tunaomba support yao ili ase tuendelee kukataza ile swala, alafu tuachane na hii mambo kabisa, ila support yao kasapoti sana ipo
waraibu tuna use, tunatoka huko, tuendelee kukataza hili swala. Shout out sana mashabiki wa Udani. Alafu sasa hivi ni huku. Oa, sasa hivi ni huku, huku, huku. Alafu hii ni hii, alafu na hii. Ukiweka hivi ni unity for everybody.
Unity everybody.
badi kwa kila mmoja.
Hivyo.
Kwisha.
Genge for everybody.
Kwisha.
Support kama unafeel, bado hatujafikia hatua za kujiita ma.
Funga kama hutaki.
Funga kautaki, hapo hatuna
Sisi
Sisi
kitu.
bado huko hatupo huko.
bado ni maanda.
Hatuna
Sisi ni
Hatuna kitu, si wenyewe
mchezo
Tuko
tunatembea tembea.
underground. Alafu tuko mtaa.
Karada mzee.
Oa.
Mabraza, hii ifike kwenu. Shara sana kwa braza Chaba, shara sana kwa braza Chindo na Watengwa. Naomba sana braza naomba collab na braza Chindo.
Ah, Chindo Kwetu tuna
Chaba.
Rasmi kabisa, mwisho kabisa tunafunga show ya Pama Crew Connected mwezi huu. Tuonane mwezi ujao ambao utakuwa ni Julai, Jumapili ya mwisho wa mwezi kabisa. Mimi naitwa Decobi, hii ni Kiswahili TV.